Leo na ni sasa. Wengi wanashuhudia kwa kile Mungu amewafanyia, lakini wewe hujawahi ona. Si Mungu aweke ushuhuda katika kinywa chako katika ibada ya leo. Huyu dada bomoka, bomoka leo na washika mateka. Bomoa I said
Ezra chapter 4 verse 1 to 5. We go to also verse 21. We skip, we go 23 and 24. And then chapter 5 verse 1 and 2. Then lastly, we shall read the book of Zechariah chapter number 4 verse 8 and 9. If you are there, you can say amen. And ibada yetu leo ujumbe ni kwamba the anointing for completion. The anointing for completion. Upako wa kukamilisha. Haleluya. Sema upako wa kukamilisha ama mafuta ya kukamilisha. Angalia mwenzako mwambie nakutabiria, niruhusu nikutabirie kabla pastor akutabirie. Chochote kile utaanza mwaka huu lazima utakamilisha katika jina la Yesu. Sema chochote umeanza mwaka huu hakitakwama kwa njia, lazima utakamilisha katika jina la Yesu. Na sio kukamilisha tu, utakamilisha kulingana na matarajio yako. Haleluya! Kama ulipokea mimba utakamilisha vizuri, baada ya miezi 9 utapokea baraka yako. Sema amen. Patia mwenzako high five. Leo pokea mafuta na neema ya kukamilisha. Chochote utaanza mwaka huu hakitakwama kamwe. How many wanaamini inawezekana? Tikisa mwenzako mwambie raundi hakuna kitu chako kitakwama. Chochote kile utaanza lazima utakamilisha. You will complete whatever you begin. Iwe ni nyumba utakamilisha, iwe ni ndoa utakamilisha. Chochote kile unatamani kuanzisha utakamilisha kwa neema. Na tumekuja kupokea anointing siku ya leo ya kumaliza na kukamilisha kila mradi katika maisha yako, hata kama imekwama miaka ngapi. This year you will complete it in the name of Jesus. Piga Bwana Yesu makofi mazuri kama you are in the house of God. Read for us, Pastor, please. Ezra chapter number 4 verse 1 to 5. We go 21, Luke 22 and 23 and 24. Then chapter 5 of Ezra verse 1 and 2.
Nitasoma
Na utege masikio yako vizuri.
the book of Ezra chapter number 4 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, basi adui za Yuda na Benyamini waliposikia ya kuwa wana wa uhamisho wanamjengea Bwana.
Sasa mahali kuna jina Yuda na Benjamini, andika jina lako hapo, sema huyo ni mimi sasa Mungu ananenea. Bwana Yesu asifiwe. Anza vizuri, Pastor.
Nitarudia. Basi adui za Yuda na Benyamini waliposikia ya kuwa wana wa uhamisho wanamjengea Bwana Mungu wa Israeli hekalu, wakamkaribia Zerubabeli na wakuu wa mbari na mababa, wakawaambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi, nasi twamtolea dhabihu tangu zamani za Esarihadoni mfalme wa Ashuru, aliyetupandisha mpaka hapa. Lakini Zerubabeli na Yoshua na wakuu wengine wa mbari za mababa katika Israeli wakawaambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba, bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana Mungu wa Israeli nyumba kama mfalme Koreshi mfalme wa Uajemi alivyotuamuru. Nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda Wakawasumbua walipokuwa wakijenga. Wakawaajiri washauri juu yao ili kuwapinga kusudi lao siku zote za Koreshi mfalme wa Uajemi, hata wakati wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi.
Verse 21,
Mstari wa 21. Sasa toeni amri kuwakomesha watu hawa kazi yao, mji huu usijengwe hata mimi nitakapotoa amri.
22, 23, 23 and 24.
23.
Yes, and 24.
Hata nakala ya waraka huo wa mfalme Artashasta uliposomwa mbele ya Rehumu bwana Shauri na Shimshai mwandishi na wenzao, wakaenda Yerusalemu upesi kuwakomesha kwa nguvu na kwa kuwashurutisha. Mstari wa 24. Hivyo kazi ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu ikakoma, nayo ikakoma hata mwaka wa pili wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi.
Verse 5, 1 and 2. Chapter 5, verse 5, verse 1 and 2.
Chapter 5.
Yes.
Maandiko yanasema, basi manabii Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido wakawafanyia unabii Wayahudi waliokuwako Yerusalemu na Yuda. Waliwafanyia unabii kwa jina la Mungu wa Israeli. Ndipo akaondoka Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosedaki, wakaanza kuijenga nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu, na pamoja nao walikuwa manabii wa Mungu wakiwasaidia. Wakati ule ule Tatenai liwali wa ng'ambo wa mto na Shethar-Bozenai na wenzi wao wakawajia wakawaambia, ni nani aliyewapa amri kuijenga nyumba hii?
Wachia hapo, enda number 4, verse number 8 and 9.
Maandiko yanasema kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 8 na wa 9. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Amen.
Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Niruhusu tushiriki ujumbe huu kwa dakika chache, alafu kisha tukaingia katika maombi. Na nimesema ujumbe leo ni kwamba is the anointing for completion. The anointing for completion. Upako wa kukamilisha. Na hiyo ndio neema ninaomba kwa kila mshirika aliye katika ibada ya leo na mwenye anafuatilia kwenye mtandaoni, ya kwamba katika mwaka huu hakuna chochote kilicho chetu kinaenda kukwama katika jina la Yesu. Kama unaamini ni sehemu yako, furahia ukiambia Bwana ukisema amen. Patia mwenzako hivyo, mwambie mwaka huu, wapende wasipende, kila adui aliyeona mbele yako, aliyesikia kila unaenda kufanya na akaanza kupinga, hatafanikiwa mwaka huu, hatafanikiwa. Yaani kama alifanikiwa mwaka jana, akatoa, akasimamisha, akadelay. Leo nimekuja in the volume of the books by the unction of God with the anointing, I declare lazima utakamilisha, utakamilisha, wapende wasipende. Kama unaamini simama, ruka, sema haleluya. Tutakamilisha. Maandiko imesema wakati waliokuwa mateka Babeli, ambayo ni Yuda na Benjamini, waliposema tunaenda kujenga nyumba ya Mungu, adui zao waliposikia nao wakatafuta mbinu ya kuweza kuwazuia. Ninatangaza katika siku ya leo, adui zako hawataona, hawatasikia kile unaenda kufanya mwaka hii, na ikiwa wamesikia na wameona katika ulimwengu wa giza, hawatatuzuia, hawatatuzuia. In the name of Jesus. Sema Yuda na Benjamini wanamjengea Mungu nyumba. Walifanya nini? Sikia. Ezra, mahali ulikuwa.
Adui za Yuda na Benyamini waliposikia ya kuwa wana wa uhamisho wanamjengea Bwana Mungu wa Israeli hekalu, wakamkaribia Zerubabeli na wakuu wa mbari za mababa, wakawaambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi.
Wachia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Walipofanya nini? Sikia ya kwamba wanaenda kujenga. Wakawaendea wakuu wa ukoo, like the forefathers and the fathers, wakawaambia tunataka pia nasi kujenga pamoja nanyi. Lakini nia yao haikukuwa mzuri. Walikuwa wanataka kuingia ndani ndio waikomeshe kazi hiyo. Sikiza nikuambie, kuna mtu amejaribu kukupiga kutoka nje na ameshindwa. Atajifanya kuwa kama rafiki ndiye aingie ndani, mwishowe akumalize. Ninatangaza kutoka ya madhabahu, kila adui atakayejifanya kuwa rafiki, maana alikujaribu kwa mbali akashindwa, anajaribu kusongea karibu ili aweze kukuangusha. Ninaomba Mungu akufungue macho yako ukapate kuwaona, ukawatambue. Usikubaliane na wao, waambie achana na sisi, yenye ambao tumeambiwa ni mimi na nyumba yangu. Haleluya. Walipowaendea wakuu na mababa wa mbari, yani of the clans, wale wakawaambia hii kujenga haiwahusu, haiwahusu, ni kazi yetu pekee. Haleluya. Ninatenganisha kila maadui zako wanaojifanya kuwa marafiki. Tingiza mwenzako mwambie, kila adui aliyejifanya kuwa rafiki, Mungu akutenganishe na wao. Mungu akufungue macho siku ya leo ukapata kuwajua. Wengine wanaweza kukutembelea, wakatembelea biashara yako, wanakuambia tunaona umeendelea vizuri, na mimi naomba unisaidie, niambie vile ulifanya. Wengine atakukopa hata na pesa. Kumbe hivyo ndivyo anaenda kufunga biashara yako. Ninakuombea, inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, kila adui aliyeona chenye ninafanya akakaribia ili kusambaratisha, ninamuondoa leo kutoka maisha yangu. Namuondoa kwa biashara yangu, namuondoa kwa ndoa yangu, namuondoa kwa kazi yangu. Prophesy to yourself, lakasakatakabaya. Every enemy posing like a friend, catch fire. Ondoka ndani ya maisha ya wateule, ondoka kwa kazi yao, ondoka kwa huduma yao, ondoka kwa ndoa yao, katika jina la Yesu. Everybody shout amen. Mnajenga, lakini lengo letu kuwajiunga nanyi sio kujenga, ni kuja kubomoa, kuja kudhoofisha mikono yenu, kudhoofisha bidii yenu. Aina ya hao marafiki tunawaondoa leo kutoka maisha yako. I prophesy every enemy ambaye amekusongelea karibu hata karibia zaidi ya hapo. Enough is enough. Chora mviringo, sema kuanzia leo, ewe adui, na kuchorea mstari, usipite hapa, usipite hapa. Kama nilikushinda kwa mbali, hata kwa karibu utaniweza. Ya. Shida. Wengine wakifuruta mbele, yeye kazi yake ni kurudisha wewe nyuma, ili kile unafanya kisiendelee. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu anatenganisha na hao watu. Tunatenganishwa na wao, tunatenganishwa na wao. There's nothing will oppose you, nothing will stop you kutoka kile ambacho umeanza kufanya ama unapanga kufanya, lazima kitaendelea. Kama unaamini sema amen. Sema amen. Every pretender in your life like a friend, catch fire. Chomeka, ondoka. Achana maisha yetu, achana wokovu wangu, achana biashara yangu, achana ndoa yangu. Holy Ghost. Verse 3, Pastor.
Lakini Zerubabeli na Yoshua na wakuu wengine wa mbari za mababa katika Israeli wakawaambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba, bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana Mungu wa Israeli nyumba kama Mfalme Koreshi mfalme wa Uajemi alivyotuamuru.
Haleluya. Kuna watu wanaonekana kushughulika sana na mambo yako. Kuna watu wanajifanya they are so much concerned kuhusu your issue. Ukilala wanajua umelala. Kila unakula wanajua umekula nini. Na ndio wanajifanya wanajua kuongelelea. Ninakuambia katika mchana wa leo, chochote kile wanaongelea kiwahusu, mipango yao ile wanapanga kinyume chako haiwahusu, katika jina la Yesu. Mbona unaongea kana kwamba huyo ni adui yako? Sijasema yeye ni adui yako. Haleluya. Mwambie kuongea ongea. Ama mwambie namna hiyo, labda ndio sababu atachangamka. Mwambie kuongea wataongea. Sijui hao wanaongea ni akina nani. Naweza kuwa ni wewe, naweza kuwa ni mwingine. Lakini kile wanaongelelea akiwahusu. Haleluya. Kile wanaongelelea juu ya kuendelea kwako, juu ya yale mambo ambayo unayafanya, haiwahusu. Wakawaambia hii kujenga hakuwahusu, ni sisi tuliambiwa na ndio utajengea Mungu nyumba. I pray this day, whatever you are doing, hakuna outsider atainuka juu yako, hakuna mtu wa nje atainuka na kuweze. Endelea mbele mpendwa, angalia mbele na kile unafanya, na Mungu atakupa nguvu. Sema amen. May God help you today as you move forward in fulfilling kila ambacho amekuambia ufanye. Angalia yeye atakupa instructions, atakupa mwelekeo. Wakati utahisi ya kwamba nguvu zinakuishia, endelea mbele. Verse 4.
Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga. Mstari wa 5. Wakawaajiri washauri juu yao.
Wachie hiyo 4, rudie hiyo verse 4.
Nitarudia.
Was a version ya Kizungu. Akishasoma kwa Kiswahili asome kwa Kizungu.
Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako, mshike mkono wake, mwambie yeyote anayekusumbua kwa kile unafanya, Mungu naye amsumbue, Mungu naye amhangaishe. Yeyote anayekuhangaisha kwenye maisha yako, kwenye afya yako, kwenye wokovu wako, kwenye jamii yako, na Mungu naye amhangaishe. Whoever troubles you, let God trouble him or her. Wagalatia 6:17 inasema, kuanzia leo na mtu asinisumbue, maana nimebeba alama machapa za Yesu mwilini mwangu. I declare the mark of Jesus upon you. Hakuna atakaye kusumbua. Pokea chapa ya Yesu ndani yako. Haleluya. Tikisa mwenzako mwambie kuanzia leo, yeyote atakaye kusumbua, Mungu naye atamsumbua. Yeyote ambaye halali kwa sababu yako, kazi yake ni kukuhangaisha usiku na mchana, Mungu naye anamhangaisha. Vile alihangaisha pesa yako, biashara yako, Mungu naye anahangaisha biashara yake, anahangaisha kazi yake. Vile anahangaisha ndoa yako, hivyo ndivyo Mungu anahangaisha ndoa yake. Whoever troubles you, let God trouble. Hebu soma Thessalonians chapter 1 verse 6. Second Thessalonians. Unasema pastor, mbona uhubiri namna hii? Nataka usikie maandiko vile nasema. Wathesalonike wa pili mlango wa kwanza mstari wa 6. Second Thessalonians chapter 1 verse 6 inasema namna gani?
Maandiko yanasema, kwa kuwa ni haki mbele za Mungu
Sikia, kwa kuwa ni haki. It is a righteous thing before God.
kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi.
Kuwalipa mateso wale wanaofanya nini?
Kwa hivyo mtu akikutesa unafanya nini? Alipwe, Mungu atamulipa mateso yake. Akikutegea mitego, Mungu atamrudishia mitego. Na ni haki. Biblia imesema ni haki. It is a righteous thing. Mungu kulipa mateso wale wanaokutesa. Inua maana mkono wako, maana umejua sasa it is haki. It is a righteous thing. Magonjwa yake apokee, vifungo zake mrudishie. Laka zaka taka dayata. Stand on your feet and prophesy. Warudishie chochote wamekurushia. Magonjwa waliokusukumia, waambie pokea magonjwa yenu. Hiyo kifo pokea. Hiyo laana warudishie. Hiyo vifungo warudishie. Hiyo amani wamekunyang'anya warudishie huzuni yao. Laka zaka taka dayata. Prophesy yourself. Hey, kila mchawi, kila adui, kila mganga aliyekuhangaisha apokee mahangaiko yake, apokee mateso yake. Sema ninakataa, nakataa magonjwa, nakataa failure, nakataa masikini, nakataa aibu, nawarudishia aibu zao, nawarudishia magonjwa yao, nawarudishia mahangaiko yao. Hiyo sio sehemu yangu. Sit down. Mungu naona akilipa watu mateso yao. Yeyote aliyekutesa dada, yeyote aliyetesa maisha yako, Mungu anamrudishia mateso yake. Mungu anawalipa mateso yao, maana ni jambo la haki. Wakati mmoja wana wa Israeli wakaenda kupigana mji wa Ai, na wakapewa maagizo ya kuyafuata katika Joshua 7 verse 25. Katika kuambiwa fanya ABCD, mtu anaitwa Akan akaficha vitu zingine, akasema hii ni vizuri sana, hakuna haja ya kuharibu. Alipoficha ikasababisha kushindwa kwa wana wa Israeli. Wakati Yoshua anaenda kuuliza Mungu, ni kwa nini tumeshindwa na nchi kidogo kama hii na tumeshinda nchi zingine kubwa kubwa? Akawaambia kuna kitu kisichotakikana miongoni mwenu. Wakaanza kuchomoa one by one, na Akan akapatikana. Yeye ndiye aliyeweka vitu vyenye ambavyo hakufaa kuweka. Ninakutangazia katika siku ya leo, kila wenye wameweka mailizi haya katakabayata, kazi yao ni ya kukuhangaisha. Kila mwenye amefuga majini, kazi yake ni kuhangaisha wewe usiku. Tunawakamata. Akani akatafutwa, akapelekwa at the valley of Ata, ambayo inamaanisha trouble. Akan inamaanisha trouble. Wakasema maana wewe ni trouble, tutakumalizia kwa valley ya trouble. Sisi wale trouble tunakupeleka kwa valley ya trouble. Wakampiga mawe pamoja na nyumba yake, wakaangamia, wakaisha, na shida yao ikafika mwisho. Vile ilifanyikia Akan, hivyo ndivyo itafanyikia adui zetu siku ya leo. Tunawaharibu kila mateso yao, tunawarudishia kila walitusukumia, tunawarudishia. Shout yes! May God trouble your troublers. Yeyote aliyekuhangaisha hata kuhangaisha tena. Ni wakati wao wahangaike sasa, ni wakati wao wana aibu waliokusukumia, ni wakati wao wakuwe masikini. Wewe ukibarikiwa, simama kwa miguu yako, tembea kama mwenye Mungu amepigania vita zako. Mateso inakuachilia, magonjwa inakuondokea, vifungo vinaondoka. Yakatakabayalalalala. Prophesy. Hey, my troublers, I trouble you today. Wanaonitesa, wanaonihangaisha, nimewahangaisha nami. Mungu unayemtumikia, wacha wahangaishe. Ewe Akana, akatakabayata. Yeyote anayezuia kila ambacho Mungu amekuita ufanye katika mji wa Busia, katika mji wa Kobe, wacha Mungu awahangaishe, maana ni jambo la haki Mungu kuwalipa wanaokutesa mateso yao. Yes! Oya katalabaya lekesekete jandalabaya. Ambia Mungu nisaidie leo.
Nisaidie leo. Wacha malaika washuke. Yesu ashuke. Upako na ushuke. Uhangaisha adui zako. Chochote kile kimekuhangaisha, let it come to an end today. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You can have your seat, please. Ndio naona katika Exodus 14 verse 24 mpaka 25. Wakati wa Misri walipoinuka kinyume, wakaona wana wa Israeli wanaachiliwa kutoka utumwa wao, wakasema hatuwaachilii waende. Furaha yetu ni kuona wakiteseka, furaha yetu ni kuwaweka in bondage. Walipojaribu kuwafuata, maandiko yanasema Mungu akahangaisha majeshi ya Wamisri kwa pila ya moto na clouds. Walipowafuata kuingia kwa bahari, Mungu akachomoa miguu ya mafarasi yao. Wanajaribu kupiga farasi iende, farasi iende. Mungu akasema my time has come to trouble your troublers. Akachomoa miguu yao. Akatakabaya. Sema leo, leo nachomoa adui zangu miguu yao, na wanyang'anya nguvu zao, na wanyang'anya uwezo wao. Walipojaribu kuenda, farasi zikakwama. Waisraeli wakavuka wakaenda ng'ambo nyingine. Hawa Wamisri wakasema turudi, maji ikarudi ikawameza. The troublers of the Israelites wakakuwa troubled. Natangaza siku ya leo, Mungu azamishe kila adui yako. Wachawi wa kwenu wazamishwe. Kila mganga aliye na issue yako, Mungu anamzamisha. Haleluya. Angalia mwenzako, muulize huyo mchawi ako kaganga kenye kamepelekewa mambo yako, eti kameshika mkono wake picha yako, pesa iliyotoka kwa mikono yako, na kanasema huyu mwenye hii. Wanajaribu kuita jina lako ili uonekane kwenye vioo zao. Ambia mwenzako sitaonekana. Kuanzia leo sitaonekana. Labda nionekane mwaka jana wakanifunga, lakini leo hii sitaonekana. Wakiita jina lako Yesu atapia. Wakiita watoto wako radi itapia. Wakiita biashara yako bomu itashuka. Sema kila kioo ya wachawi na waganga ya kunimonita kutoka madhabahu yoyote yale, catch fire, catch fire in the name of Jesus. Sema haleluya, haleluya. Hawatakumonita tena, hawataweza. God is troubling your troublers. Vile alihangaisha Akan, alihangaisha wana wa Israeli. Ukiangalia 1 Kings 18 verse 17 and 18, Elijah, King Ahab akajia nabii Elijah akamwambia, wewe ndio unatesa taifa la Israeli. Elijah akamwambia, sikiza, sio mimi na trouble the people of Israel, you are the troubler. Bwana Yesu asifiwe. I'm not the troubler, but you are the troubler. Mwishowe Mungu alishughulikia mfalme Ahabu. Vile alishughulikia mfalme Ahabu, pia ashughulikie na maadui zako. Vile alishughulikia Akan, pia na wewe wako washughulikiwe. Vile alishughulikia Wamisri, ashughulikie pia na maisha yako hivyo. In the name of Jesus. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Na kutabiria, walipoona kuingia karibu na wao imeshindikana, maana wamekataswa, walianza kudhoofisha mikono ya wale walikuwa wanajenga. Walipojaribu kukudiscourage, walipojaribu kukuleta karibu ukawagundua, sasa wakatafuta namna ya kukuweaken, namna ya kukunyang'anya nguvu, namna ya kukugandamiza. Hivyo ndivyo walifanyia hawa wana wa Yuda na Benjamini walipokuwa wakijenga. Mikono yao ikadhoofika, kazi ikawa haiendelei tena. Naona barua ikaandikwa vile maandiko yanasema, wakaletewa wakaambiwa, mfalme ametoa amri, hakuna nyumba ya Mungu itaendelea kujengwa. Maandiko yanasema they did it by power and by force. They used their power Their force. Nasi kutoka ya madhabahu leo tunatumia the power of God and the force of God to counter their power, to counter their force. Shakatakalabaya. Hebu soma chapter 4 verse 21.
Maandiko yanasema, sasa toeni amri kuwakomesha watu hawa kazi yao,
Sasa wakaona maana wameshindwa kuwakaribia, wakatoa amri kupitia nani? Mtawala. Amri ikatolewa ya kuwakomesha wasifanye nini? Na already mikono yao ikafanya nini? Ika weaken, ikadhoofika.
mji huu usijengwe hata mimi nitakapotoa amri.
Yaani mtu anakaa chini anasema hii mji hautajengwa mpaka tena niamue. Na si eti ni mtu wa Mungu, ni mtu ka shetani. Mchawi anakaa anasema hautajenga, hautafanikiwa mpaka tena aseme. Uliza mwenzako, nani huyo amesema hivyo? Atajua sio yeye kusema. Kunaye Mungu wa kusema, tunaye watumishi wa kusema. Lakasakataya vile alikupeleka kwa mganga ambaye ni mtumishi wake, na wewe leo aleta kwa haya madhabahu. Mungu ametupaka mafuta, Mungu ametuinua. We shall declare thing and it will be established. Soma pastor.
Mstari wa 23. Hata nakala ya waraka huo wa mfalme Artashasta uliposomwa mbele ya Rehumu bwana Shauri na Shimshai mwandishi na wenzao, wakaenda Yerusalemu upesi kwa Wayahudi, wakawakomesha kwa nguvu na kuwashurutisha.
Rudi hapo.
Nitarudia,
Wakawakomesha kwa nguvu na kwa nini?
na kuwashurutisha.
So by force and by power wakawakomesha kazi zao. Vile umeketi hapa na kuna kitu adui amekomesha katika maisha yako, kwa sababu anajiamini kwa madhabahu na uchawi yake ameshikilia. Katika ibada ya leo, kutoka ya madhabahu, madhabahu yoyote ya giza itakuinamia. Madhabahu yoyote ya giza itakuinamia. Wapende wasipende, they use their power and force. We will execute the power of God and the force of God. Lazima wataachilia. Sema lazima wataachilia. Simama, tembea, sema lazima mtaachilia leo. By fire, by force. By fire, by force. Verse 5.
Chapter 5.
Yes, chapter 4 verse 5.
Maandiko yanasema, ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono, kunradhi, Verse 5, wakawaajiri washauri juu yao ili kuwapinga kusudi lao siku zote za Koreshi mfalme wa Uajemi, hata wakati wa utawala kwake Dario mfalme wa Uajemi.
Verse 5. Sikiza, waliajiri nini? Washauri ili kuwakome. Nataka uombe hivi na uambie Mungu, every counselor, every evil counselor aliyeajiriwa, kila mshauri mbaya aliyeajiriwa na maadui zangu ili kunikomesha kwa kile nafanya, aanze kuchomeka, aanze kuchomeka. Kila aliyelipwa kama mshauri ili azuie ndoto yako, azuie maono yako, azuie destiny yako, tangaza kuanzia sasa wanateketea katika jina la Yesu. Kila mshauri aliyelipwa kwa hiyo madhabahu walilipa chochote, wamelipa, wacha kiteketee. Hayo madhabahu yateketee. Chochote wamenena, kila aliyelipwa ili akufunge, kila aliyelipwa ili akuroge, kila aliyelipwa ili atabiri kinyume na maisha yako, kataa, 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 kataa mchana wa leo. Sema kwa jina la Yesu, yeyote ambaye amekombolewa, yeyote ambaye amelipwa ili Jehova kunikomesha, ili kuniua, ili kunihangaisha, Baba namkomesha, nakomesha mambo yake. Kila aliyelipwa kuhangaisha ndoa yangu, kila aliyelipwa kunihangaisha kazini, catch fire, catch fire, Maisha ya kuteseka, uishi maisha ya masikini, uishi maisha ya aibu. Kataa, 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 kataa in the name of Jesus. Sema kila mshauri aliyelipwa kunikomesha, Baba na mchoma na moto, let him all expire by fire, ateketee kwa moto. Peleka damu yako, wakapeleka nguo yako, wakapeleka nyota ya watoto wako, wakapeleka kazi ya mikono yako, wakapeleka chochote kile kinatoka kwako, ili waachilie laana, waachilie vifungo, waachilie mateso. Wacha Mungu akawatese sasa, wacha Mungu akawatese na mateso yao, Mungu akawanase kwa mitego yao na shimo waliokuchimbia, waingie wenyewe na watoshee ndani. Mitego waliokutegea ikawanase wenyewe, kile wanaokutakia mabaya, wanaokuombea mabaya usiku na mchana, ikawarudie, ikawarudie, ikawarudie. Lift your voice. Yakatakabayalala leke jalalala. Hautanyamaza mpendwa, na adui hajanyamaza, ameenda an extent hata amelipa ili uhangaishwe, ili ukufe. Yakatakabayata chochote walilipa kwa hiyo madhabahu yao, tunatangaza damu ya Yesu ilimaliza, damu ya Yesu ilimaliza yote Kalvari, damu ya Yesu ilimaliza, ilimaliza yote, ilimaliza yote. Zakatalaba lakasantalabaya. My God, my Father, yeyote aliyelipa mashauri, yeyote aliye haya maadui akawalipa pesa, akawaahidi mkimfanyia hiki na kile nitawalipa vizuri. Mchana wa leo kutoka ya madhabahu tunafunga hao maadui wote, tunaharibu mipango zao, tunaharibu njama zao. Kifo wanaotupangia kiwapate kabla haijafikia, wapate kabla hajafikia. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, let them catch fire. Every evil counselor catch fire. Kila evil counselor against your life who has been hired, who has been paid, kufunga nyota yako, kufunga biashara yako, kufunga maisha yako, kuachilia magonjwa. Yakatakabaya la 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 la. Leke seketeke.